Kujengwa kwa shule hii kulisababishwa na ongezeko la wanafunzi katika shule ya msingi mama ya Michiga. Wananchi walianza kujenga vyumba viwili vya madarasa na ofisi moja ya mwalimu. Kwa sasa shule ina jumla ya wanafunzi 743, wavulana 352 na wasichana 391 na walimu 13 jumla, Mei 11, K wawili. Kutokana na kutoendelezwa kwa ujenzi wa madarasa katika shule ya msingi Michiga B tangu mwaka 2007, vyumba viwili vilivyoko vinatumika na madarasa ya awali, darasa la kwanza na la pili. Wanafunzi wa kuanzia darasa la tatu mpaka la saba wanasoma kwenye vyumba vya madarasa vya shule ya msingi Michiga A kwa zamu. Maendeleo ya ujenzi wa vyumba vya madarasa na ofisi ya walimu unaendelea kutokana na nguvu za wananchi wa Michiga, ofisi ya halmashauri ya wilaya, ofisi ya mkuu wa wilaya, mbunge, mkuu wa mkoa na wadau wa maendeleo ya elimu ambao ni mkuu wa majeshi CDF na Jeshi la Kujenga Taifa JKT. Ujenzi wa mradi wa vyumba vya madarasa na ofisi ya walimu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, shule inaendelea na ujenzi wa madarasa 6 na ofisi 2 za walimu. Ujenzi huu ulianza tarehe 11 mwezi wa 6 2017 na unatarajiwa kumalizika tarehe 30 mwezi wa 9 2017 kwa ushirikiano wa wananchi, serikali kuu, JKT Nachingwea, halmashauri ya wilaya Nanyumbu, wananchi na wahisani. Mradi huu hadi kukamilika ungetarajiwa kugharimu jumla ya fedha shilingi milioni 160,422,500. Lakini kutokana na kutumia nguvu za wananchi, gharama zinatarajiwa kushuka hadi kufikia nusu ya makadirio hayo, milioni 80.
Lakini nilirahisisha, sikutegemea kama ningepata umati kama huu. Hii yote inaonyesha jinsi ulivyo na mshikamano katika mkoa wako na jinsi unavyoheshimu taratibu zingine hizi. Umeacha kazi zako nyingi, leo ni sikukuu, umetueleza hapa hapa sikukuu ambayo inakuhusu sana, lakini pia ni sikukuu ya majeshi ambayo leo sio sikukuu, sisi huwa tunaadhimisha hata kwa kazi. Kwa hiyo nilivyosema juzi kwamba nilikuja kwa kazi tatu: ukaguzi wa maendeleo ya katika mkoa wa Lindi na Mtwara, na kuhamasisha matembezi ya mshikamano ambayo tulifanya jana, nayo ulitushirikisha na ukatujengea heshima kubwa katika nchi hii. Na la tatu, niliona leo katika birthday yetu mnayoita, nikaona ni bora kwa sababu safari hii ya leo inaanza tarehe 7 ambapo tulifanya wizi bila kukushirikisha, lakini mkuu wetu wa majeshi alirahisisha kwa sababu aliviona katika vyombo vya ulinzi, vyombo vya habari, akaona ni bora apite hapa, lakini tulipata heshima kwa siku hiyo kubwa zaidi. Nikiwa kama brigade commander katika msafara huo, tuliungana mkuu wa wilaya ndugu yetu, naye hakusita, tukawa tumwache ofisini, akasema hapana, mimi siwezi kubaki ofisini. Tulipofika hapa, mimi niliahidi kumuunga mkono, sikutamka wazi. Nikasema mkuu wangu, kwa sababu umeliona jambo hili kama mkuu wa majeshi, lakini umetuona sisi huku, inawezekana sisi hatukuliona, naomba nitakuunga mkono siku moja. Kwa leo nimechukua nafasi hii, kama mlivyosema historia, tuna birthday yetu ambayo ni historia pia kwamba jeshi la wananchi wa Tanzania limepitia hatua nyingi sana kabla ya ukoloni na baada ya ukoloni, lakini tukio lililotutengeneza sisi lilianzia tarehe 20 Januari mwaka 1964. Tukio hilo ni kwamba tulibadilisha jeshi letu kutoka King African Rifle mwaka 61 baada ya uhuru tukaita Tanganyika Rifle. Lakini mila au tunasema mila na desturi na maudhui na maadili waliokuwa nayo Yote yalirithiwa, walikuwa wamerithi kutoka kwa koloni. Kwa hakika tarehe 20 waliamua kufanya maasi katika nchi yetu. Miezi 9 baadaye, aliyokuwa rais wetu na baba wa taifa, mwasisi wa jeshi, akaamua kuunda jeshi lenye sura ya Kitanzania, kizalendo, na ndipo tulipoanzisha jeshi la wananchi wa Tanzania, kwa maana litokana na wananchi wa Tanzania wanaojali maslahi ya Watanzania, wanaolinda na kudumisha mila za Tanzania. Baada ya kusema hayo, ndio maana likaanzishwa tarehe 1 mwezi Septemba mwaka 1964 ndipo lilipoanzishwa rasmi. Jana tuliadhimisha miaka 53 kule Mtwara, na leo tunaanzisha birthday hapa. Mimi nilikuwa napita tu, lakini nashukuru sana uongozi wa mkoa, uongozi wa wilaya ulivyopanga mipango yao kwa utaratibu maalum ambao kwa kweli wa kihistoria kwa namna ya pekee. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika kueleza haya naomba nikumbushe mambo ambayo baba wa taifa alikuwa anazingatia, na ndio maana mnatuona leo tuko hapa. Nimesema la kwanza ni jeshi la wananchi wa Tanzania wanaotokana na wakulima na wafanyakazi. Lakini kubwa kabisa, Nyerere katika maisha yake alikuwa anaamini sana elimu. Lakini alipoanza pia kuwa na kuelewa kwamba hakuna mtu atakayekutengenezea maisha yako bila wewe mwenyewe kuanzisha. Kwa maana hiyo alikuwa anahimiza jambo moja kwamba maendeleo yataletwa na Watanzania wenyewe, na hapa Mchiga yatatengenezwa na Wamchiga wenyewe. La pili, baba wa taifa alituhimiza sana masuala ya kujitolea. Alizingatia sana kwamba Mtanzania na hasa ni mzalendo kama alivyo mkuu wetu wa mkoa huyu, ndio wanaoweza kuiendeleza Tanzania. Wenye uchungu kama rais wetu, wenye uchungu kama rais wetu, hao ndio wanaendeleza. Wenye uchungu kama mkuu wangu wa majeshi ambaye alipita tu na kuiangalia akasema no, haya sio maisha ya Tanzania tulio nao, kwa sababu elimu ndiyo ya kila kitu. Ndipo hapo mnapotuona kwamba labda kwa nini mkuu wetu wa majeshi, lakini tunapofundishwa kule juu, ukikosea watu bila kuwa na elimu katika rika hii, maana yake kila kitu, usalama wa nchi utakuwa mdogo kuliko mnavyoitegemea, kwa sababu tafasiri na namna ya kupembua mambo yanakuwa mdogo. Analyze wanasema wenyewe, sijui ndio upembuzi, mimi sijui. Sasa tunawaacha. Hata ukimwambia kijana hajasoma, ukimwambia kwenda kulima hakuelewi na maana yake. Ukimwambia twende kwenye Alshababu, yeye wa kwanza kwenda. Ukimwambia kwenda wapi, anaenda huko anakotoka. Lakini kubwa zaidi alikuwa anazingatia uzalendo. Uzalendo ni neno pana sana, na wapo wengi mnaonekana hapa mnalisema sana, lakini ndani ya damu zetu na vitendo vyetu vinalingana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na wageni mbalimbali mliopo hapa, mimi sijaja kufanya hotuba. Baada ya kusema yapo mengi aliyosema mwenyekiti, naomba sasa hivi niyatangaze rasmi kwamba lengo langu kubwa la tatu na kuhitimisha katika mkoa wa Mtwara ni kukabidhi kwa kumuunga mkono CDF, mkuu wa majeshi yetu General Venance Salvatore Mabeyo. Leo vile nilivyoahidi, sikuwa nafanya miujiza. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa heshima na taadhima, naomba nikukabidhi yale magari unayoona, lakini wameweka sample hapa. Nikukabidhi mifuko 200 ya saruji ambayo ni hayo hapo mfano wake, na mabati 100 kwa ajili ya kumuunga mkono mkuu wangu wa majeshi. Kuna nondo 50 ambazo nazo nimeona kwamba tumkabidhi, lakini nikafikiria kwamba kukabidhi hivi vifaa inawezekana kabisa ukimkabidhi mtu mwingine akakaa peke yake. Nikaona kwamba kuna kazi nyingine ya kufanya, niweze kukabidhi na mchanga au Wa kununua, kwa maana kwamba magari yaweze kubeba mchanga ili kazi hii iendelee bila kusita.
Ya kielimu ni makubwa sana. Wilaya yetu ya Nanyumbu mnafahamu, adui yetu mkubwa sana sisi ni upande wa elimu. Elimu tuko nyuma sana, na pia kuna masuala ya afya na masuala ya kiuchumi, masuala ya elimu, yote ni changamoto kubwa sana ndani ya wilaya yetu ya Nanyumbu. Lakini tangu tumeanza safari hii ya kupambana na changamoto za upungufu wa vyumba vya madarasa, tumefikia hatua kubwa sana, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Mpaka sasa hivi ili kukabiliana na changamoto hii tunaendelea kujenga vyumba vya madarasa 150, viko katika hatua mbalimbali, na tunaendelea kupambana na hii awamu ambayo ni ya kwanza. Tunategemea kufikia mwezi Desemba tuwe tumemaliza kabla ya kuingia awamu ya pili. Lengo ni kumaliza changamoto hii kufikia mwaka kesho.
Pale Mtwara ndani ya miaka 53 ilikuwa inaisha jana toka kuanzishwa kwa Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania. Tulikuwa na sherehe ndogo, lakini zina ukubwa ndani yake, kwa maana kwamba tunatambua na kuthamini mchango wa majeshi yetu ndani ya nchi yetu na nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa hiyo leo tumefika hapa, tayari mwaka umebadilika. Jeshi letu la wananchi leo lina siku ya kuzaliwa, birthday kwa neno tulilozoea, likitimiza miaka 54. Niseme kwa niaba yenu hongera sana Mheshimiwa Amiri Jeshi Mkuu Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pongezi hizo zimfikie pia mkuu wetu wa majeshi Tanzania, lakini vile vile ziwafikie wapiganaji wetu wote. Tunawatakia heri, baraka na fanaka katika kuhakikisha kwamba siku zote wanaifanya Tanzania inakuwa salama, sisi na majirani zetu. Kwa hiyo salamu hizo ziwafikie viongozi wetu. Lakini la pili, leo ni siku ya Eid al-Hajj. Niseme Eid Mubaraka kwa kila mmoja wetu. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu tumeiona siku hii. Na katika kuiona siku hii tuifurahie, huku tukitafakari wote kwa pamoja ni namna gani tutafanya yale mambo ambayo yanampendeza Mwenyezi Mungu. Tuishi kwa kupendana, tuishi kwa upendo, tudumishe sala zetu, lakini tuache na tukae mbali kwa mambo yale yote ambayo Mwenyezi Mungu ametukataza. Ana makusudi, anataka siku zote tuwe salama. Michiga oye! Nanyumbu oye! Lakini vile vile sisi tumesema siku ya leo ni siku ya furaha, lakini kama mlimsikia Brigedia Jenerali anasema siku ya furaha kwao pia ni siku ya kazi, si ndio? Kwa hiyo tuliamua na sisi kuungana nao kuja kufanya kazi. Niwashukuru kwa namna ya kipekee. Mheshimiwa Diwani uko wapi? Makofi mengi sana kwake. Wakati nimefanya ziara, Mheshimiwa Diwani aliniambia, Mheshimiwa, sitakuangusha. Mimi na wananchi wangu tutafanya makubwa hutaamini. Na kweli leo nimeona. Mheshimiwa, hongera sana. Hongera sana. Hawa wananchi hawakukosea kukuchagua. Nilikuta vyumba vichache vinne, leo nimekuta sita, tena vyote viko kwenye lenta. Kazi ya miezi 2. Hongera sana. Kweli hapa kazi tu imeeleweka Michiga. Michiga oye! Kwa hiyo niwapongeze wananchi wote. Naamini sio Mheshimiwa Diwani peke yake, ni nyinyi wote, kwa vile vijiji vitatu wakiongozwa na kijiji mwenyeji ndio mmefanya ile kazi nzuri. Hongereni sana. Lakini lazima tumpongeze mkuu wa majeshi. Yeye alipofanya ziara alituchokoza, uongo kweli? Lakini akatafakari akasema ungane na wenzie. Ametuletea vijana wafanya kazi kutoka JKT. Na yeye kamanda JKT lazima tumpigie makofi mengi sana. Tumeona wapiganaji wako hapa wanafanya kazi, lakini tumeona michango mbalimbali. Hii sio kazi ndogo. Safari ya elimu naamini tunaenda nayo sawa sawa. Tumpongeze Mheshimiwa DC, mkurugenzi, mwenyekiti wa Na wenyewe hawalali usingizi, wako hapa. Mwewe kwa kweli amefanya kazi kubwa, tumpongeze sana mwenzetu, kaka yetu, ndugu yetu Juma aliyemleta Mwewe hapa. Tumeona leo faida ya Mwewe, tumeona tujaiona. Binadamu mwenye akili timamu akikosolewa huwa anajipanga, wewe kweli. Na leo tunamwambia tumejipanga, tena tumejipanga kivingine, na kazi yetu ameiona. Watoto wetu kusomea chini ya nyasi marufuku, na itoshe, tuseme inatosha sasa. Tuseme inatosha. Tuseme inatosha. Michiga oye! Lakini vile vile kwa sababu kazi ni kubwa, Mheshimiwa Kakai, kazi ni kubwa. Wakati naianza safari na Brigedia Kamanda leo wakasema waheshimiwa wa DC wawili, hapana, sisi tutakusindikiza, twende tukamwambie CDF asante, lakini asante pia kwa Amiri Jeshi Mkuu. Mheshimiwa DC Mtwara, naomba uje. Haikuwa rahisi aache sikukuu leo aje Michiga. Wewe kweli? Yeye ni mkuu wa wilaya wapi? Mtwara. Lakini kwa kutambua kazi hii nzuri inayofanywa na vijana wetu, wapiganaji wetu, akasema lazima nitakwenda mkuu nikupeleke. Makofi kwake. Kwa kweli hujakosea, yapo ambayo utajifunza hapa. Wewe kweli. Mheshimiwa DC Masasi njoo. Apumzike mheshimiwa. Na yeye akasema haiwezekani. Kwani Nanyumbu kuna nini? Twende tukamwangalie mwenzetu anafanya nini, tukamuunge mkono. Pamoja na sikukuu mimi nitakwenda. Huyo anaitwa Selemani Mzee. Ni Muislamu, leo ni Idi, lakini ameamua kuwa hapa. Makofi kwake. Nakushukuru sana mheshimiwa. Kwa hiyo ndugu zangu, mambo ndio haya. Haya mengine yaliyotangulia haya mmeyachokoza wenyewe, wala sio mimi. Si leo tulikuja na furaha kweli kweli. Tulikuja kupokea vifaa, si ndio? Ili tumalize yale madarasa pale. Kwa hiyo naamini kwa vifaa ambavyo nimepokea, nimepokea mabati 100, nimepokea mifuko 200 ya simenti ya saruji, nimepokea hela taslim shilingi 400,000, nimepokea na nondo 50. Ukichanganya na pesa za halmashauri, tarehe 30 Septemba nakuja nikabidhi majengo yale. Wachapakazi wapo mmewaona, lakini sio na Chingwea yuko hapa. Naomba uje mpiganaji. Mmeona kazi hapa ni utii wa sheria bila shuruti, unasonga mbele, unafanya kazi. Ameteuliwa na mheshimiwa mkuu wa majeshi aje akae hapa asimamie. Mtafikiri atakubali ujinga ufanyike hapa? Kwa hiyo endeleeni kumuunga mkono ili siku ya mwisho atukabidhi bendera ya kazini, sawa? Mimi nasema tuko pamoja. Pale ukikwama, naomba kupitia ngazi tuwasiliane, tuhakikishe tunamaliza ile kazi.